Wanachama la kina mama Mombasa wameachwa njia panda baada ya mweka hazina wao kutoweka na zaidi ya 160,000 pesa taslim ambazo wamekuwa wakiweka kwa muda wa miezi 11 iliyopita. Na pesa hizo zilipaswa kugawanywa kwa kila mwanachama kabla ya sikukuu ya Krismasi. Mipango yao sasa imetumbukia nyongo. Tumpate mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Wengi wamekuwa wakishiriki vyama na kutarajia kugawa pesa kabla msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, angalau kunogesha sherehe. Lakini kwa kundi moja la wanachama mjini Mombasa limepigwa na bumbuazi, mwenzao akitoweka na kitita cha shilingi 163,000 na kuyavunja matumaini ya wenzake kuwa na sikukuu njema. Florence Okinyo alifikishwa katika mahakama ya Mombasa siku ya Jumatano akishtakiwa kwa kosa la wizi wa pesa za chama. Kwa mujibu wa mahakama, wafanyikazi hao wa Simba Apparel Miritini walianzisha chama hicho ili wazigawanye mwezi wa Disemba kabla sherehe za Krismasi. Lakini ilipofika Disemba tarehe 2, siku ambayo pesa hizo zilipaswa kugawanywa, Okinyo alitoweka, ikisemekana kuwa alihamisha pesa hizo kutoka akaunti ya benki ya kikundi hadi akaunti yake ya M-Shwari.
Mimi ni single mother na niko na watoto na wale watoto wananitegemea. Kuna wale wako secondary school na kuna wale wako primary. So wale wote wananitegemea na ambao nikiwekwa wale watoto wataharibika mtaani.
Mbele ya hakimu alikiri kosa.
Ningeomba walionistaki wakikubali waniruhusu nirudi kazini, maana nafanya kazi Simba Apparel, kampuni ya kushona. Nikirudi pale nifanye kazi, niwalipe pesa zao shilingi 10,000 kila mwisho wa mwezi.
Mshukiwa huyo ana siku 6 kuafikiana na wenzake jinsi atakavyolipa pesa hizo kabla ya kutajwa kwa kesi hiyo Disemba tarehe 20. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.